Na Baraza la Kitaifa la Watu Walio na Ulemavu liliongoza msafara katika maeneo tofauti nchini ili kusherehekea na kuhamasisha Wakenya kuhusu hali ya usonji maarufu kama autism. Katika hafla iliyoandaliwa kaunti ya Nakuru, washikadau walitoa fursa kwa waathiriwa kuangazia changamoto zinazowakabili huku unyanyapaa, ubaguzi, kutengwa na matatizo ya kifedha yakitajwa kuwa changamoto kuu zinazowakumba watu hao na familia zao. Kando na hayo, malezi na wazazi walipata mafunzo na usaidizi wa kisaikolojia. Licha ya juhudi hizi, bado kuna ukosefu wa kuelewa na kutambua sahihi waathiriwa. Kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO, takriban mtoto mmoja kati ya 59 huzaliwa na hali ya usonji.
So normally every ride we have the ride itself, we have the Neuro Caravan project, which is where we bring about the medical and disability services on board. Then we equip our class in the destination where we are going. And then now we've introduced Neuro Golf Challenge, which will be coming in June, where we want to focus on the positivities of autistic learners.
There is a lot of stigma in Nakuru County PWDs compared to other counties. And I think there are a couple of issues why this is happening. Maybe the setup, the community setup, the social societal setup.
Ninafurahia kuona kweli serikali inatukumbuka, wananchi wanatukumbuka. Ujue tukiwa peke yetu tunaona kama tuko na shida. Tukiwa peke yetu nachikunja hivyo, nasema kwa nini nilizaa mtoto kama, yani unaanza kujiuliza maswali. Lakini unapotembea unakuta mko wengi, unafurahia, unajipa nguvu.